Kitendo cha Simba kuruhusu mabao uwanja wa Benjamin Mkapa kimewagharimu jana jijini Cairo baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na Al Ahly kwenye robo fainali ya Football League African na African Football League na kuaga rasmi mashindano hayo. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa tunaambiwa Simba yatupwa nje, bao kwa Mkapa imewagharimu bwana. Hapa ndo walipokosea. Simba ilifanikiwa kufunga bao dakika ya 68 kwa kichwa kupitia kwa kiungo Sadio Kanouté, huku Al Ahly ikisawazisha dakika 8 baadaye bao ikifungwa na Mohamed Karaba. Simba na Al Ahly zimekutana mara 8, Simba ikishinda mara 3, Al Ahly mara 3 na mara 2 zimetoka sare. Al Ahly inakuwa timu ya kwanza kutinga nusu fainali ya African Football League ikisubiri mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo pia jana nao waliweza kutinga hatua hiyo ya nusu fainali baada ya kuwafunga Petro Atletico ya Angola ambazo zilikutana na kurudiana jana kutoka Afrika Kusini kule, na mambo yalikuwa namna hiyo. Lakini sasa mechi ya kwanza Mamelodi ilishinda bao 2-0 kama nilivyokuambia pale ugenini nchini Angola, ambapo Petro inahitaji ushindi wa mabao 3-0 ili kuondosha Bafana Bastyle Basandawana. Sikia ye namna hiyo bwana, mimi sina la ziada, ila mambo ndo hivyo na kila kitu kimekamilika. Mishe za town ziko hivyo. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Ali Mshana, kiniita Ali Swaleh. Pia utakuja kosea pale TikTok jina hilo hilo, lakini pia ukinikuta pale Facebook jina hilo hilo, Instagram jina ni hilo hilo. Asante na kwaheri.